Tunaendelea tena kujifunza vitu vidogo vidogo vizuri ambavyo vinazidi kutusaidia kusonga mbele. So tutajifunza kitu cha namna hii. Sawa. So mshiko wetu hapa tunaanzia kwenye A shape. Kwa sasa kitu ambacho tunacheza hapa, tunacheza octave. Sasa octave yetu ambayo tunacheza 1/3. Uzi namba 1 na uzi namba 3. Kama kawaida octave yetu ya design hapa nani fret mbili zinakuwa hazijashikwa. Kwa hiyo hapa ambacho kinashika ni hapa uzi wa 3 pamoja na uzi wa kwanza. Kwa hiyo tuna step ya kwanza kabisa tunapiga tende tende tende, ndio step ya kwanza. Sawa. Hii ndio step ya kwanza kabisa. Kwa hiyo unafanya sawa. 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 Kwa sawa. Kwa unapiga ndo step hii hapo ambapo tumefikia. Kwa unaanza, alafu unakuja unashika C shape. Unashika tu C shape kawaida. Sawa. Hapa kwenye hii dot unapiga uzi namba 2. Kwa unashika tu C shape. Hapa una drag nyuzi namba 3 na namba 2. Sawa. Unazivuta kwa una sawa, kwa unakuwa umemaliza. Yani ni rahisi rahisi sana. Yani ni kitu rahisi kabisa ambao unapiga, una enjoy, unafurahia mziki mtamu. So ni kama kawaida tunaanza step yetu ya kwanza. Sawa. Alafu kwa hata kama usipozivuta sawa. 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 Kwa sawa.
Yaani ni simple kabisa, ni rahisi kabisa. Sawa. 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 Kwa so hapa ni kwenye A shape. Sasa nataka nikufundishe zoezi moja hivi ambalo litakusaidia kuvifanya vidole vyako kuwa na spidi na matamshi mazuri na kustahimili kwenye gita. Unajua kuna watu wengi sana wanajidanganya kwamba kuna level amefikia, lakini kiukweli bado. Maana ni kweli unapiga, lakini sasa matamshi yako hatuyasikii yenye ladha. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya, unashika hapa A shape. Shika hapa A shape, unakuja kwenye hizi octave mbili hapa kwenye A shape na hapa. Kwa hiyo unakuja kucheza hapa. Yaani unacheza hili zoezi hata yani muda mrefu. Yaani amua kucheza hili zoezi hata siku hiyo nzima, ukiamua kufanya hivi fanya tu. Ni nzuri zaidi na inakujenga zaidi, inafanya vidole vinakuwa na spidi, vidole vinakuwa viko na nguvu vyote kwenye gita. Kwa hiyo unakuwa tu unafanya mazoezi ya design. Kwa hiyo unakuwa unafanya tu. Yaani unakuwa unacheza tu na vitu vya design. Unaweza ukafanya taratibu zaidi. Itafute speed mpaka uipate. Kuna wale ambao wanakuwa wakilalamika, wanasema vidole haviendi, vidole vinakosa nguvu. Vidole vinakosa nguvu kwa sababu havina zoezi la muda mrefu. Kwa hiyo unaposema nafanya sana mazoezi alafu vidole vinakosa nguvu, ni sahihi, lakini bado hujafika kile kiwango timilifu ambacho kinatakiwa cha mazoezi cha kufanya vidole vyako viwe na nguvu. Kwa hiyo yani kuna mazoezi ambayo unapaswa kufanya sana. Yani fanya sana. Yani hili zoezi fanya sana. Yaani hili zoezi ni muhimu sana. Sio lazima ufanye spidi kama ninavyofanya mimi, unaweza ukaenda tu spidi ya taratibu mpaka Utakapozoea kufanya spidi kubwa, kwa unaweza ukafanya hadi spidi ndogo. Pia utafanya na hii chromatic. So iko hivyo ya fanya mazoezi, pambana. Mazoezi ndo mziki na mziki ndo mazoezi. Ukiwa na mazoezi mazuri ya kufanya zoezi sana, utafanya vitu vikubwa tu, vitu vizuri. So Mungu akubariki sana, tuko pamoja, tuko pamoja.